Mimi na kamera naogopa.
Jamani, mnipe hata kila mboga.
Tunauza kwa mnada milioni 1.
Jamani, huu mnada wenyewe. Wow.
Ni mengi kumbe sasa hivi.
Huku nao washantia kichaa wale mimi nao wala
Mimi nataka siku ya Sato.
Sawa, tunaelewana.
Wote iwe wa kambale iwe wa Sato.
Unawavuna kwa siku ngapi?
Au ukitaka kuwafuga table size tunapata gramu kuanzia 350 mpaka 400 kwa miezi 6. Kama unafuata taratibu, lakini kama hufuati taratibu miezi 6 utapata gramu 250 mpaka 270.
Labda mimi niulize swali.
Naam.
Nilikuwa nataka kufuga kwa njia ya current. Ile system ya kutolea maji kama una pump.
Ile outlet kidogo. Ila hapo wanafanya kazi tofauti na mnayotaka nyie. Hapa sisi tunawafanya warutubishe
Kwa haijalishi unarushia wapi yanasambaa.
Wenyewe wameshazoea upande wetu
kulishwa sehemu moja.
Kweli mambo ni mengi.
Bwana mdogo anasema kinaishi kwa anatwanga tu na dagaa.
Ama dagaa wale ambao ni ile
Unga kabisa.
Ile pumba pumba. Alafu ukitaka kuwalisha vizuri uduvi ama dagaa.
Kuna dagaa changa zile za mwisho zile.
Ile
Badala za gharama hizo.
Lakini sasa kumbuka ile chenga chenga ya mwisho huwa ni makali.
Yule aliyekuja
Haina dagaa.
Huwa dagaa ni chache sana. Lakini ile huwa ni nzuri sana.
Samahani, kwa siku mnawalisha mara ngapi?
Kwa siku aise dog maelezo
Ruka ruka ruka.
Naam. Odi odi.
Simama hapo. Kwa siku analisha mara ngapi?
Maelezo.
Endelea tu, kwa siku mnalisha mara ngapi?
Kwa siku tunawalisha mara tatu.
Mara tatu.
Hawa ni tilapia. Na kwenye home mradi wetu hapa wa Young World Feeders tunawatumia kama kurutubisha na nili maji kwa ajili ya kwenda kumwagilia kwenye mimea yetu kwenye greenhouse pamoja na open field.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.